Ndo maisha yalivyo ndugu yangu.
Unauzungumziaje ushindi?
Aisee, ushindi ni mtamu. Lakini mimi nawashauri uongozi wetu wa juu ukae uangalie. Ushanifahamu? Simba mpira tunacheza. Mpira tunacheza lakini magoli kwa nini hayapatikani?
Sasa shida unaona.
Nafasi tunazitafuta, tunatengeneza nafasi lakini kuingiza goli ndio shida.
Sasa ndio hao walikuwa msimu uliopita ambao mmoja wapo alikuwa mfungaji bora.
Ndio tunashangaa sisi wenyewe tunashangaa kwa sababu Simba ndani ya miezi miwili inaonekana ime drop. Ushanifahamu? Wakati Simba unavyojua sisi inacheza mpira mwingi na inatafuta magoli na inafunga. Lakini Simba hii inatafuta magoli lakini goli halipatikani. Ushanifahamu? Kwa hiyo shida kwenye umalizi ufungaji, yani shida ni ufungaji. Umeona eh? Timu iko vile vile, timu nzuri.
Shukrani. Au sio?
Eh.
Bwana, shukrani.
Nashukuru ndugu yangu.
Yani kiroho safi yani mwanangu, yani bila kinyongo wala nini. Yani hata chura analika leo.
Lakini wanasema dakika za mwisho nini ndo zile.
Dakika za mwisho ushindi ni ule ule, kinachotakiwa sisi kwetu dua, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kagere kama vile Terminator katia kamba. Yule yule top scorer wetu mwaka jana, mwaka juzi, wa misimu yote.
Wewe vipi, kuna utofauti sana wa ambao umeona Simba anaweza kidogo akajikakamua na kuweza kurudisha makali yake ya msimu uliopita?
Yaani mimi niseme kitu kimoja. Unajua Simba ni ile ile. Kaja Chama kaondoka, kaja Miquissone kaondoka, kaja huku kaondoka. Simba haibadiliki, wachezaji ndio naye badilika. Mimi ninachosema timu yetu bado iko vizuri na timu yetu haijawahi kuwa mbovu hata siku moja. Isipokuwa mimi naomba viongozi, timu haikamiliki bila uongozi kukamilika na kamati. Wenzetu wametuzidi sana kwenye kamati. Wanacheza na mechi zetu na ubingwa wao hawezi kuupata bila Simba kupotea. Na wenyewe wanamuogopa Simba. Leo hii mashabiki wa Yanga wanakuambia Simba mbovu, Simba sio inatoa sare, lakini viongozi wao wanapoteza gharama nyingi sana ili Simba afanyeje? Apoteze. Kwa hiyo hicho kitu wao mashabiki hawakioni. Kazi wao wanafurahi tu, wanapata pointi 3, wanasonga mbele, wana alama 15, lakini viongozi wao waliokaa kwenye kiti kile cha kamati yao ya Yanga wanaumiza vichwa, wanapoteza gharama ili Simba apoteze, wao ndio wawe bora. Bila Simba kupoteza, Yanga haiwezi kuwa bora katika miaka yote mimi ninayosema.
Msimu uliopita na nyinyi mlikuwa mnashinda. Kwa nini sasa hivi mnasema kwamba Yanga wao wanatumia gharama kubwa sana?
Msimu uliopita sisi tulikuwa tunashinda, ni sahihi, lakini kuna kamati ambayo kidogo mimi naiomba kamati iendelee kuwa na nguvu, kwa sababu tumepata msiba, sawa bwana, wa mtu ambaye muhimu kwenye kamati ya usajili, kamati ya kila kitu. Kwa hiyo pengo lake linakuwa kama lina uzito kumpata mtu wa kuziba. Siku zote mimi nikiwa mimi, hata akiwa mtu mwingine kafanya na mimi, lakini mambo ninayofanya mimi mwingine hawezi kuyafanya. Kamati inahitaji mtu ambaye kwanza asiyekuwa na njaa. Kamati inataka mtu ambaye mwenye Simba ya damu ya ndani, yani afanye kitu kwamba awe na uchungu na klabu yake. Utaona kila kitu kinanyooka na hela yake inakuwa ya uchungu. Akitoa pesa kwamba bwana, mimi nataka watu fulani wafanye kazi, hii hela ikilika mimi nitakufa na nyinyi, basi kila kitu kitaenda. Lakini kama hela inatoka afu hakuna ufuatiliaji, huwezi kupata timu bora hata siku moja, hata umlete Messi hapa.
Mimi nikushukuru mwanangu.
Haina shida mwanangu, kiroho safi, kiroho sayona.
Haina noma.